Clip ya kwanza iliyokuwa inafanyiwa na Dr. Katabaro hapa mbele, yule mtoto ana miaka 8 anaimba, kile tayari ni kipaji ambacho kilitakiwa kukuzwa, ni mtoto kashatoka. Lakini pale unaweza ukakuta utamwambia darasani, we kazi yako kuimbaimba tu, kazana hapa, 2 mara 2 ngapi? Wakati tunajua kuna njia nyingi sana. Lakini hicho kitu sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tumekitambua, na kile kiongozi nadhani kiko tayari kwa ajili ya kutumika. Tutaanza kuwezesha, tutatakiwa tupate program za kuwawezesha walimu waweze kutambua na kupanua wigo. Lakini isitoshe katika kupitia tena usajili wa shule, tumeainisha aina mbalimbali za shule. Nyingine ni hizi za vipaji maalum, tunaziita za vipaji maalum. Kwa hiyo tukishakamilisha na huo ukapitishwa rasmi, itabidi tuwasiliane na wenzetu wa TAI ambayo ni Taasisi ya Elimu Tanzania, ili ile mitaala iweze kuwekwa na kutambulishwa jinsi gani ya kuendeleza. Kwa hiyo shule maalum zinaweza kutambulika. Tunajua kuna wengine wanakwenda kwenye uchoraji. Jamani, uchoraji ni taaluma. Kwenye kuimba, kuimba ni taaluma. Lakini bahati mbaya sisi tumechukulia taaluma ni 2 mara 2. Kwa hiyo kwa sasa hivi naomba niwathibitishie kwamba huko tumetoka, tumeweza kusogea mbele zaidi. Lakini vile vile watu wameulizia kuhusiana na Teachers Professional Board, bodi ya kitaaluma ya walimu. Kwa kweli ile itatusaidia sana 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 katika usimamizi wa taaluma ya ualimu. Huko nyuma kwa muda mrefu tulikuwa tunakwenda ualimu ni wito, na unajua wito ni imani imo ndani ya mtu. Kwa hiyo tulikuwa hatujaiwekea, hatujaichukulia kama ni taaluma. Na kuna vitu vingi hapa vimeongelewa. Mwalimu anafanya matatizo katika shule fulani, anaondoka anaenda kuajiriwa kwenye shule nyingine, nako anaendeleza matatizo. Kwa hiyo inakuwa ni mlolongo, hakuna anayesimamia taaluma ya ualimu. Hapa wengi mmeweza kusema daktari atashikilia miko ya udaktari kwa sababu anajua akifanya kosa anafutiwa leseni na hata kaa awe daktari tena. Lakini kwenye ualimu unahama kutoka tena, si ajabu jirani tu umefukuzwa shule hii kwa kosa la jinai, unakwenda kuajiriwa shule ya pili na hamna anayeweza kukufanya kitu chochote. Lakini tunajua kwamba bodi yetu ya kanuni za kuendesha hiyo bodi yetu ya ualimu ziko katika hatua za mwisho, maanake unajua zote lazima zipitiwe na vyombo husika na vimeshapelekwa kwa mwanasheria mkuu wa serikali. Baada ya hapo nadhani itaweza kutusimamia vile vile. Na matatizo mengi tuliyozungumzia hapa likiwemo la kwamba walimu mwendelezo wao umekaa vipi. Sasa kama walikuwa hawana chombo cha kuwasemea, ulitegemea nani ataongea? Lakini niweze kushukuru sana juhudi ambazo zimefanywa na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na wadau wake kwa kuweza kuja na bodi ya kitaaluma ya walimu. Ile itasaidia sana usajili wa walimu, kushikilia maadili, kuangalia jinsi gani elimu inaweza, hasa walimu wanaweza kuendelea hapo mbele. Kwa hiyo hiki mimi nadhani tutaweza kuwa tumetoka. Honi nyingi kwenye geti hazifungui. Utapiga honi kama hatatokea mtu akuja kufungua, geti litabaki vile vile na kufuli yake. Kwa hiyo mimi nadhani badala ya kuwa tunapigia honi geti, naomba mawasiliano yawe ya ukaribu. Nashukuru sana kuna wadau wengi ambao huwa tunawasiliana moja kwa moja, lakini tukikaa kwa wingi wetu inaweza kutusaidia. Sasa kuna ombi limetoka hapa, au pendekezo, sio ombi, kuna pendekezo. Kuna mambo mengi ambayo yatahitaji labda mabadiliko ya sera, mabadiliko ya sheria. Mimi naomba nilibebe pendekezo la kuunda timu huru ya wataalamu wa ngazi ya juu na wabobezi katika sekta ya elimu, waweze kukaa wakatupitilia vitu vyote ambavyo tumeviona hapa vina makando kando, ili yale mapendekezo tuje tuone ni jinsi gani yanaweza yakasaidia kuelekeza elimu yetu ya Tanzania tunapokwenda kwenye uchumi wa viwanda, tuende vipi. Kwa hiyo mimi niahidi kwamba hiyo pendekezo ya hiyo timu nimeona ina mashiko makubwa, kwa sababu lengo sisi wote tunajenga nyumba moja. Tunapoiongelea Tanzania, Tanzania inajengwa na sisi wote. Mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi. Kwa hiyo nadhani ni pendekezo zuri ambalo limelenga katika kujenga nchi. Kwa hiyo naomba nikalifikishe wizarani, na baada ya muda nadhani baadhi yenu tutaweza kukaa tukajua tunakwenda vipi.